Kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa fursa hii tena tunaposhiriki kwa pamoja katika kuhitimisha kikao kazi hiki cha tano cha serikali mtandao. Natambua kuwa mmekuwa hapa kwa muda wa siku zote tatu mkijadiliana kwa umakini kuhusu utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao sambamba na kuainisha changamoto, lakini pia kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo. Hii ni hatua nzuri kuelekea ujenzi wa serikali mtandao yenye tija. Napenda kutamka mbele ya hadhara hii kuwa nimefurahishwa sana na mwitikio wenu mkubwa ambao unatoa taswira ya ushirikiano mzuri. Ndugu washiriki, ni imani yangu kuwa kauli mbiu ya kikao kazi hiki inayosema huduma za serikali mtandao na ubunifu kwa utoaji wa huduma za umma kwa ufanisi imejadiliwa kiundani kwa kuzingatia mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Hii ni pamoja na kusanifu na kujenga mifumo ya TEHAMA itakayowezesha kuboresha utendaji kazi katika taasisi zetu na utoaji wa huduma kwa wananchi. Hivyo naielekeza eGA kuendelea kufanya tafiti ili kuleta bunifu za mifumo ya TEHAMA ambayo sio tu itaboresha utendaji kazi bali pia itasaidia kuondoa kero za upatikanaji wa huduma mbalimbali za serikali kwa wananchi wetu. Aidha, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kupitia Mamlaka ya Serikali Mtandao imejipanga kuboresha utendaji kazi katika taasisi za umma pamoja na kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma mtandao kwa umma kidijitali. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno haya, naomba sasa nitamke kuwa kikao kazi cha tano cha serikali mtandao kimefungwa rasmi. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Kwa pamoja tujenge serikali mtandao. Asanteni sana.